Wameatimba. Wameatimba.
Wameatimba
Tule.
wameana
Yaani mwanangu ndinga lilivyoingia vile uko uwanjani kwa spidi zake ndio kuja tukaenda nyumbani kabisa nyumbani.
Ndinga limeendaje? Limeingiaje? Ndinga limeingiaje? Cheki ndinga limeingia vile.
Mama, Mwarabu kayatimba.
Yanga
Yanga hawajaingia.
hajakuja kufanya mazoezi.
Yanga sasa yote mpira wa Simba kushiriki.
Mamelodi alikuja kufanya mazoezi.
Mamelodi wanakuja kwa bora watapata hawatapata muda.
Kwa hiyo Yanga kufanya mazoezi siku mechi saa 5.
Mechi
Hawezi akaja usiku.
wanafanyaga mazoezi.
Yanga.
Motisha mkubwa sana kuweza kupambana vizuri kwa ajili ya kumfurahisha mama kwa pesa zake anazotoa. Ile sapoti ya Mama Samia na sisi tunaiunga mkono kama mashabiki. Tumesema leo hatakiwi kutoka Mwarabu kwa goli mbili au goli tatu. Anatakiwa atoke Mwarabu, tumemfunga goli nne, kuanzia nne. Sisi tunasema kwamba Mwarabu ameshazoea kututoa sisi kwa kanuni. Akija hapa anatoka mbili mbili, ukienda kule tunatoka moja moja, kwa hiyo anatoa kwa kanuni. Kanuni hiyo kwa siku kama leo, kanuni hiyo hawataipata Waarabu. Tunawaambia wanarudi Misri kichwa chini, pua chini.
Kwa hiyo leo Al Ahly mnauvua ubingwa wa CAF Champions League ambao waliutoa msimu uliomalizika.
Wameshachukua sana, wameshachukua sana. Tunawaheshimu kama ma giant wa Afrika. Tunawaheshimu sana. Hii kwa leo hii na sisi tunataka tukaonyeshe ukubwa wetu. Kwa nini iwe kila siku wanatutoa kwa kanuni? Tunasema kwamba leo kanuni hazitakuwepo. Tunasema goli la kwanza hatutashangilia. Goli la pili hatutashangilia. Goli la tatu tutapiga makofi. Hamna kelele. Sawa. Goli la nne ndipo wanasimba utawaona wako hapo uwanjani ama hawapo. Hizo shangwe na kelele zitakazotokea hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo tunasema kwamba niko na shabiki wa Yanga. Tumeambiwa ni uzalendo, ni kweli uzalendo lazima tuuonyeshe. Japo hawezi kuvaa jezi ya Simba, anavaa jezi ya Yanga. Nampongeza kwa sababu ni kijana ambao akosagi katika mechi yoyote inayochezwa hapo kwa Mkapa, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam, kijana anajitokeza, tunakutana naye hapa kama ilivyo ada. Mimi nimetoka mkoani, nilikuwa sipo toka mwaka jana, lakini kwa mechi kubwa kama nikasema haiwezekani, mimi naifuata Simba, naenda kwa Mkapa nikaiangalia live. Sijazoea kuiangalia Simba kwenye video.
Mwitikio wa mashabiki hapa kwa Mkapa, kulingana ya kwamba tumeona viingilio, lakini pia uzito wa mechi wenyewe ulivyo, unadhani hiki ndicho kilistahili kuwepo leo, mashabiki ambavyo unawaona hapa?
Kwa kweli najua milango imefunguliwa mapema sana na watu wameshaingia ndani mapema sana, ila kwa sisi ambao tuko katika mwezi mtukufu tumesema kwamba tusubiri tufuturu kwanza ndio tuingie ndani, lakini tumeshakuja hapa toka saa 10 tumekuta watu ni nyomi, mwitikio mkubwa. Unajua tunapomwangalia Benchika ni kocha ambao ana CV kubwa sana hapa Afrika. Tuseme ni kocha ambao tunaweza tukasema ni namba 1 hapa Afrika. Kwa hiyo watu wote wana Simba wote Jicho lao liko kwa Benchikha kwamba leo atapanga kikosi gani, kikosi cha maangamizi, kikosi cha ushindi. Leo tunataka tumwangalie Benchikha anafanya nini pamoja na benchi lake la ufundi. Sisi tunaenda kutimiza majukumu yetu ya kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti kama wachezaji wa 12 hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa na viongozi wetu wa benchi la ufundi na viongozi wa ngazi za juu pamoja na wachezaji. Sisi tuko nyuma yao, tunawapongeza. Watu wengi leo tumepata msiba, watu wamepata ajali. Vijana wetu walikuwa wanatoka mkoani kuja kuangalia Simba, wamepata ajali, kuna wengine waliokufa, wengine wamepata majeraha. Tunaombea kila laheri, na katika mfungo huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu apumzishe salama. Naam.
Bwana mwananchi, bwana, leo kwa Mkapa umekuja kumtazama mnyama Simba akiwa anaiwakilisha Tanzania dhidi ya club namba 1 barani Afrika. Nazungumzia National Al Ahly. Kuna kitu gani unakiona katika mchezo wa leo? Lakini nini hasa kimekuvuta au ngoja niende kwa Mkapa ukawaangalia watani zako?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete ya London, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, mabingwa mara 29, so far so good, mara 30 tunaenda kuchukua mwezi wa 5. So kwenye hizi maiki kubwa lazima tuzungumze mambo makubwa. Hatuwezi tukakaa kwenye hizi maiki kubwa kama hizi tukaanza kuzungumza mambo ya kitoto kitoto. Nimekuja hapa kwa sababu ya hamasa moja. Wanasema solidarity forever. Mheshimiwa Rais na waziri mwenye dhamana amekuja fronti kuja kutuhamasisha mashabiki tuje tufanyaje, tuje tushikamane. Lakini kidogo hii imekuwa ikinifedhehesha na kunisikitisha kwa sababu vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavifanya miaka 6 7 iliyopita, kwa bahati mbaya leo watani zangu ambao tulikuwa tunawaamini, Simba ya mwaka 2021, mwaka 2020, Simba bingwa, Simba ya kimataifa ambao kila Mtanzania dunia nzima ilitikisa, na ulikuwa ni mfano. Umeona sisi mashabiki wa Yanga mfano wetu ulikuwa ni Simba, lakini leo nimekuja kufedheheka kwamba mashabiki wa Simba baadhi yao, sio wote, kwa sababu huyu ni shabiki na katika mashabiki wanaojielewa, katika mashabiki wanaojielewa klabu ya Simba huu ni namba 1, wote niliowaona. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba na so far so good, wewe ni mwandishi wa habari unafanya research, ukiangalia asilimia kubwa hakuna shabiki wa Yanga hata mmoja ambaye anathubutu kuvaa jezi nyekundu. Mimi nilishakataa maishani mwangu mote kwamba sitakuja kuvaa jezi nyekundu mpaka nakufa. Nilishaikataa jezi nyekundu kwa namna yoyote. So mimi inanisikitisha mashabiki wa Simba. Simba juu amevaa kilemba cha Simba huku amevaa jezi ya njano. Sasa what? Maanake tayari amesha appreciate na hivi vitu huwa vinaenda hivyo hivyo, mwisho wa siku unakuta tayari unabadilika, mwisho wa siku unajikuta ni mwananchi.
Kwa hiyo kuna mashabiki wa Simba wa Yanga ambao wamevaa jezi za vipi hapa?
Nasema hivi kwa sababu sisi wapinzani wetu ni Mamelodi, lakini imeonekana kama mashabiki wa Simba wamevaa jezi za Mamelodi wakiashiria kwamba sijajua furaha yao ni nini.